Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video mpya pamoja na vipindi vyetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itayotokea kulia kwako. Asante sana.
Acha niwape vidonge leo. Hivi nyinyi wanaume mnaovaa heleni masikioni, mna matatizo ya akili au vipi? Muwe na aibu basi. Tena nalikuta li mwanaume lenye akili zilizotimia kabisa, hata sio teja, limevaa heleni kubwa, eti kajiona mjanja na yeye. Uwi, shoga tu huyo. Sikia niwape ukweli, sio ujanja, ni dalili za kuolewa. Tangu dunia hii ilipoumbwa, inajulikana wazi kabisa ya kwamba urembo ni kwa ajili ya wanawake tu. Wewe mwanaume, hata ukiwa lafu ni poa tu, hakuna mtu atakaye kushangaa, tofauti na ilivyo kwa wanawake. Sasa wewe dume zima na midevu yako hiyo unapalamia kuvaa vifaa vya urembo kama heleni, bangili. Sasa wewe mwanaume unavaa vifaa hivi vya kike, tuwaweke kundi gani? Dume jike? Majike dume. Sorry brother, simvae tu na sketi kabisa ili tujue moja. Kwa kweli mnawaingilia upande wa wanawake wote mnaovaa heleni, mnaniuzi sana. Au huwa mnasahau jinsia zenu? Aibu eh? Iweje mwanaume na ndevu zako unatamani kuvaa urembo wa kike? Na hisi huku chini hampendi mlivyoumbwa mpaka mnamkosoa Mungu. Tuwekane wazi jamani. Naomba lazi baba fulani kama limekugusa, ila we mrembo wa kiume tu. Shosti. Nipige, nipige. Shosti we. Samahani sana. Najua hata wewe unayeniangalia mtaani kwako kuna watu wanaovaa heleni. Najua wamo. Bomu la Ibrah Thedon alikosi mateka jamani. Nipigeni, lakini ukweli umefika.
Follow me on Facebook, Ibrah Thedon, Instagram, Ibrah Thedon, and WhatsApp number 0652 355 325. Ibrah Thedon.
Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itayotokea kulia kwako.